Bwana Mahir akiwepo na mamake pale jikoni akipata moja mbili tatu chakula fulani kizuri cha Kinyamwezi. Bwana mkubwa Kema anaingilia kati, anambia jamani, mmemwona wapi Ugu? Bwana mkubwa Mahir akaanza kumpandisha kibezi, kwani unajali sana Kema? Tokea lini ukajali? Au ni mwanao? Maneno fulani vya shombo shombo. Mahir akaondoka. Mamake na Mahir anambia, mwanangu sikiliza, leo Ugu alimekamatwa na polisi na ameletwa mpaka hapa. Sasa upande wa pili bwana mkubwa Mahir akamwambia mdogo wangu, iko wapi karabela yangu? Karabela yako nimeacha kule uliponiambia niipeleke kule kwa mara ya mwisho. Ambia sasa. Sasa upande wa pili mama yake na Mahiri anamletea chakula dogo janja Ugu Raya, lakini dogo janja yule aligoma goma kabisa kula kiasi kwamba mpaka dada yake ikabidi aende aongeongee naye, dogo janja Ugu akakubali kula kile chakula. Mama yake na Mahiri akamfuata Asia, ambia Asia, mwanangu, nakuomba uende ukaongee na Mahiri kwa sababu leo anaonekana amechanganyikiwa. Asia akamfuata bwana mkubwa Fikri, anambia kulikoni Mahiri, kwambia hivi Mahiri yupo kule kule mlipoenda kukutana kwa mara ya mwisho. Jioni yake ilipofika bwana mkubwa Mahiri akafika kwenye ile eneo lake akiwa yupo na ile karabela yake. Sasa na ile gari lake bana, akana kumbukia jinsi alivyokuwa mtongoza bidada Asia. Tongoza Asia, tongoza Asia, tongoza Asia, tongoza Asia. Sasa Asia akamkatalia. Sasa leo hii bwana mkubwa Mahiri ameshafahamu fika kwamba hivi Kema na Asia wana mahusiano, na mbaya zaidi siku zile ambako alikuwa anataka kumpiga picha bidada Asia alipata kuona message ambayo ilikuwa inaonyesha ushahidi kwamba hivi Kema na Asia ni wapenzi, na hiyo message ilikuwa imetoka kwa Zua. Sasa bwana mkubwa akafuatwa sasa pale pale na bidada Asia, akaanza umekuwaje? Nimekutongoza. Ele le le, kumbe na mapenzi na Kema. Mfukia pale, mfukia. Kwa nini umemchagua Kema? Mimi ni nani? Ele le, foka foka foka, mfukia bidada, mfukia bidada. Asia mambo akamshinda. Asia ikabidi aseme yote, bwana sikiliza, mimi na Kema ni wapenzi wa muda mrefu, yani Kema ni baba wa watoto wangu. Bwana mkubwa Mahiri machozi tiririka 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 tiririka, naye ndo akaambiwa sasa, bwana sikiza, mimi ndo kwenda kukwambia Kema ni baba wa watoto wangu na Kema ni mume wangu wa zamani. Bwana mkubwa alichanganyikiwa kinoma noma. Upande wa pili bwana mkubwa Kema alipata kuwavamia wanaye chumbani kwake na kumkuta mwanaye Ugo alikuwa amelala. Mwisho wa siku bwana mkubwa akaambiwa na mwanaye wa kike kwamba mama ametoka kwenda kukutana na mama. Anambia ipo siku baba, mimi wewe pamoja na mama mdogo wetu wa mwisho tutakuwa pamoja. Ambia mwanangu usijali, ni jambo la subira. Kisha akambusu mwanaye Nergis na kuamua sasa kuondoka, wakiwaacha pale wamepumzika. Upande wa pili kwa bwana mkubwa Mahiri pamoja bidada Asia. Mahiri anaanza kumuuliza hivi Asia, kwa nini hujaniambia muda wote? Ambia sikiza, nilivyofika hapa nikamuona Kema yuko hapa na mahusiano mengine, nikaanza sasa kumkataa sababu sikutaka mambo yawe mengi. Sasa bwana mkubwa anaanza kumuuliza bidada, kwa nini hukuniambia toka muda mrefu? Vipi Nergis anamfahamu babake? Ambia hivi Nergis anamfahamu babake muda mrefu, lakini Ugu amfahamu babake sababu anaondoka kipindi yupo mdogo. Tafadhali tafadhali, nakuomba mimi bora nichukue vitu vyangu niondoke. Anambia hapana, hakuna kwenda kokote, mimi na wewe mpaka mwisho wa hii safari, nitakuhakikishia kila kitu kitaenda kuwa fresh, haina haja ya kukimbia, umeelewa? Ambia sawa, nimekuelewa, basi sitaondoka, nitaendelea kubaki hapa hapa na ninakuahidi sitaweza kukukwaza kwa chochote. Bidada Asia baada ya kuambiwa basi ondoke na chill hapo hapo nyumbani kwa mzee Haruni, alifurahia kinoma noma. Ila bwana mkubwa Mahiri uchungu bado ulikuwa unaendelea kumsumbua kwa sababu ameshajua kwamba Kema na Asia ni wapenzi wa muda mrefu.